Usiyelala, usiyelala, usiyelala. Wewe ni Mungu usiyelala, usiyelala, usiyelala. Mwambie wewe ni Mungu
Wewe ni Mungu
usiyelala,
usiyelala.
usiyelala,
Wewe ni Baba
usiyelala.
usiyelala,
Yeah.
usiyelala,
Oh, oh.
usiyelala,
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 usiyelala.
usiyelala.
Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu
hautatuchoka.
usiyelala.
Wewe ni Mungu
Wewe ni Mungu
usiyelala,
usiyelala,
usiyelala.
usiyelala,
Mwambie usiyelala,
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 usiyelala.
usiyelala.
Yesu usiyelala,
Usiyelala,
usiyelala. Yesu usiyelala,
usiyelala, usiyelala,
usiyelala.
usiyelala.
Yesu hautatuchoka, sema
Usiyelala,
oh, oh.
usiyelala,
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 usiyelala.
usiyelala,
Yesu usiyelala,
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 usiyelala.
usiyelala.
Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi tena jioni ya leo. Ninamshukuru Mungu tena kwa nafasi na kibali ambacho ametupa kukutanika tena kwenye nyumba yake jioni ya leo. Ni kwa nguvu zake na neema yake na upendo wake kwetu. Nami jioni ya leo nipende kusema tutaenda mbele za Mungu kwa ajili ya moyo wa toba na msamaha na rehema, lakini pia tutaendelea na ombi letu la wiki nzima. Tulikuwa tunaombea wiki. Tuombe Mungu aendelee kutupa nguvu, aendelee kutushika kwa mkono wake, atupiganie kwenye kazi zetu na familia na kila kitu ambacho tunatamani Mungu atupiganie. Twende mbele za Mungu kwa ajili ya moyo wa toba na kwa ajili ya kuombea wiki hii. Baba mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, Baba, katika jina la Yesu na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ni majira mengine na siku nyingine tena, mfalme wa amani, ambayo Yesu umefanya mbele za macho yetu, nasi tumeiona watoto wako na watumwa wako tumefurahia na kuishangilia. Asante mfalme wa amani, maana ulikuwa na watoto wako siku nzima leo Bwana. Uliwafunika kwa damu yako, ukawatamia kwa mbawa zako mfalme wa amani, wakauona ukuu wako na uweza wako e Bwana. Asante maana uliwalinda na ajali na kila mipango ya adui aliyokuwa amepanga katikati ya maisha yao siku nzima leo Bwana. Wa Yesu ukasimama ukawatetea, ukawalinda, ukawapa nguvu na kibali tena cha kutanika nyumbani mwako jioni ya leo. Nami ninakushukuru, ninaliinua jina lako na kulitukuza e Bwana. Lakini Mungu, jioni ya leo naachilia watoto wako mbele ya uso wako mfalme wa amani. Naachia damu yako inenao mema kinyume cha mabaya yote juu yao. Hiyo damu yako ikawatakase kila mmoja aliyeko mahali hapa mfalme wa amani, ukapate kwenda kufuta dhambi za kila mmoja na uovu na makosa walio nayo Bwana, kwa damu yako takatifu, damu ya thamani Yesu. Na iachia damu yako Bwana, damu ya msamaha, damu ya kuponya, damu ya kuganga majeraha. Hiyo damu Yesu ikamtakase kila mmoja aliyeko hapa Bwana, sawa sawa na uovu wake na dhambi zake na makosa yake mfalme wa amani. Maana Mungu unasema tukisema tuna dhambi tunajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu mfalme wa amani. Kwa kulijua hilo mfalme wa amani, tunaungama Leo jioni Bwana, wasamee na kuwarehemia Bwana watoto wako Bwana, kwa damu yako ya Pasaka, damu ya thamani Bwana. Achia damu yako juu ya watoto wa jioni ya leo. Achia damu yako juu ya kila mmoja aliyeko hapa Bwana. Achia damu yako ya thamani Bwana. Achia damu yako ya kutakasa Bwana. Achia damu yako ya kusamehe Yesu. Achia damu yako ya kuponya magonjwa Bwana. Achia damu yako inenayo mema Bwana. Achia hiyo damu, achia hiyo damu Yesu. Achia damu yako juu ya watoto wa jioni ya leo. Achia damu yako mfalme amani. Achilia damu kwenye fahamu za watoto wako jioni ya leo. Achilia damu yako kwenye afya na miili ya Bwana. Damu yako ikatembee kwa kila mmoja aliyeko hapa, kila mmoja mwenye mapungufu yake na maumivu kwenye mwili wake Bwana. Achia damu yako ikaponya jioni ya leo. Achia damu yako Yesu ikagange mioyo yao. Achia damu yako mfalme amani. Achia damu yako ikarudishe tena amani. Achia damu yako Bwana jioni ya leo. Achia damu yako Yesu iguse kila mmoja aliyeko hapa Bwana. Damu yako Yesu ikafungue kila mmoja kifungo chake alichonacho Bwana. Damu yako Yesu ikamfungue kila mmoja kwenye teso na mahangaiko yake jioni ya leo Bwana. Maana Mungu uliwajiona kwa fahamu tangu tumboni mwa mama yao Bwana. Nami naachia damu yako ya thamani Yesu. Naachia damu yako Yesu, naachia damu yako. Naachia damu yako katikati ya watoto wa jioni ya leo Bwana. Naachia hiyo damu ya thamani Bwana. Naachia damu yenye nguvu na uweza. Naachia damu yenye uponyaji Bwana. Naachia damu yenye kurudisha amani Bwana. Naachia damu yenye kupatanisha na upatanisho Yesu. Naachilia damu yako jioni ya leo, naachilia hiyo damu. Naachilia hiyo damu kwa kila mmoja aliyeko hapa mfalme wa amani. Hebu hiyo damu yako ikamguse kila mmoja Bwana. Hebu angalia hiyo damu yako na ifuatilie juu ya watoto wa Yesu. Angalia damu yako Bwana, angalia damu yako. Angalia hiyo damu yako yenye ulinzi Bwana. Angalia damu yako inaweza ikafungua vifungo Yesu. Angalia damu yako ambayo inaweza ikakata kamba na nira na maagano na mapatano ya kuzimu. Angalia damu ambayo inaweza ikafukuza maadui Bwana. Nami ndio ninaiachilia jioni ya leo katikati ya kanisa hili Bwana, katikati ya watoto wa Bwana, katikati ya watu wa Bwana, katikati ya watu wako Bwana. Ninaachilia hiyo damu yako Yesu. Ninaachilia hiyo damu yako Yesu Bwana. Ninaachilia hiyo damu yako Yesu jioni ya leo. Ninaachilia hiyo damu yako jioni ya leo Bwana. Ndipo sana achilia tena damu yako kwenye siku za wiki zilizobaki Bwana. Hebu zifunike kwa damu yako mfalme amani. Hebu linda hizi siku za wiki zilizobaki kwa damu yako Yesu. Hebu zifunike kwa damu yako Bwana. Kila walioko hapa Bwana kwenye wiki ikawe ni baraka na mafanikio kwenye maisha yao. Kila mipango ya adui Bwana alikuwa amepanga kwa ajili ya wiki hii, kwa ajili ya watoto wako Bwana, nami ninaenda kufunga hizo ratiba kwa damu Yesu na jina la Yesu Kristo wa Nazareti ile hai. Ninaharibu mipango na maagano yote, kila ajenda na mapatano ya kuzimu kwa ajili ya wiki Bwana, nami ninayafunga na kuyatupa kwa jina la Yesu na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ile hai. Nami ninabariki wiki kwa ajili ya watoto wako mfalme wa amani. Kila aliye kwenye biashara yake Mungu ninabariki wiki Bwana. Kila aliye kwenye masomo yake ninabariki wiki Bwana. Kila mwenye mapungufu na madhaifu ya mwili ninaachilia damu ya Yesu kwenye wiki Bwana, ikawe ni wiki yake ya uponyaji mfalme wa amani. Kila mwenye hitaji lake Bwana kwenye wiki, nami ninaombea wiki kwa jina la Yesu na damu Yesu. Yesu ukasimame kwenye wiki Bwana, ukasimame kwenye wiki upiganie watoto wako, ukasimame kwenye wiki washike watoto wako Bwana, ukasimame kwenye wiki waongoze watoto wako mfalme wa amani, ukawashike kwa mkono wako Bwana, ukaonyeshe njia ya kupita mfalme wa amani, ukaonyeshe sehemu za kwenda mfalme wa amani. Yesu ukasimame kwenye wiki Bwana, ukasimame na ukuu wako Bwana, ukasimame na uweza wako mfalme wa amani. Hii wiki ikawe ni baraka na mafanikio, watoto wako wakauone mkono wako na uweza wako, wakazione nguvu zako mfalme wa amani, wakauone ukuu wako mfalme wa amani, wakauone uweza wako mfalme wa amani. Damu yako ikanene mema kwenye hii wiki mfalme wa amani. Achilia baraka na uzima, achilia afya na uzima kwenye hii wiki kwa watoto wako Bwana. Achilia baraka na mafanikio kwenye hii wiki Bwana. Achilia baraka e Bwana. Ndipo naachilia tena damu Yesu sahi Bwana. Hiyo damu Yesu ifunike hii wiki Bwana. Hiyo damu ifunike kila mmoja aliyeko mahali hapa, walioko nyumbani, mahali wanatusikiliza kwa njia ya radio na YouTube Bwana. Hebu damu yako ikawaguse na wao pia. Damu yako ikawagange mioyo yao. Damu yako ikaachilia uzima. Damu yako ikanene mema kwenye wiki pia mfalme wa amani. Hebu usimwache kila mmoja Bwana anayelitia jina lako, anayeliomba jina lako, anayelisifia jina lako. Hebu mguse mmoja mmoja Bwana kwa mkono wako wa kuume haki yako. Usiwaache wala usipungukie Bwana. Nami ninaitia hiyo damu yako jioni ya leo.
Hiyo damu ya inenayo mema, hiyo damu ya Pasaka, hiyo damu iliyotolewa sadaka, nami ninaachilia katikati ya watoto wa mfalme amani sadaka zote za damu zilizotolewa kinyume na mapenzi yako Bwana juu ya watoto hawa, nami ninaachilia damu yako jioni ya leo, hiyo damu yako ambayo ulisema ni sadaka, ikawe ni sadaka e Bwana, ikawe ni ulinzi Bwana, ikawe ni mafanikio Bwana kwa ajili ya watoto wako. Nami jioni ya leo mfalme amani, namwalika na Roho yako Mtakatifu tena katikati ya kipindi hichi mfalme amani, aguse kila mmoja e Bwana, huyo ambaye ulisema ni mwalimu, awafundishe watoto wako mmoja mmoja aliyekuwa hapa e Bwana, afungue fahamu zao na mawazo yao. Nami Kristo ninafungua macho ya rohoni watoto wako jioni ya leo, wakapate kwenda kukuona wazi wazi kwa macho. Ninafungua na masikio yao ya rohoni Bwana, wakapate kwenda kusikia neno lako la uzima. Yesu, hebu mguse kila mmoja aliyeko mahali hapa kwa mkono wako wa kuume wa kiako Bwana, usimwache hata mmoja Bwana, mpiganie kila mmoja sawa sawa na pungufu lake na dhaifu lake na hitaji lake Bwana. We Mungu anaye sirini, nenda ukaone kwenye siri zao. We Mungu unayechunguza mioyo, nenda ukachunguze mioyo yao. Asante mfalme wa amani, maana tukiomba unasikia na kujibu. Nami Mungu ninaamini utaenda kutenda na kujibu katikati ya watoto wako jioni ya leo. Tembea pamoja nao kwenye hichi kipindi Bwana, endelea kuwapa maarifa na hekima ya Bwana, walione jina lako na ukuu wako na uweza wako katikati ya maisha yao. Na wiki nzima Bwana ukitembea nao na kuwafunika kwa damu yako takatifu, damu ya thamani. Nami nimeomba, ninaamini utaenda kutenda katika jina lako lenye nguvu, jina lipitalo majina yote, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kila mwenye pumzi amshangilie Bwana Yesu kwa makofi.
Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Sema najua Bwana anatengeneza njia. Najua Bwana
Anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu.
anatengeneza njia kwa ajili yako. Unaweza nyosha mikono yako juu, sema nafahamu Bwana anatengeneza njia.
Najua Bwana anatengeneza njia,
Anatengeneza, anatengeneza iyo.
anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Rudia tena, sema nafahamu mfalme anatengeneza,
Najua Bwana anatengeneza njia,
anatengeneza. Ndio maana niko hapa Bwana, say anafanya.
anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Sema tena, najua Bwana anatengeneza.
Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili ya kanisa lake. Nafahamu mfalme anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili ya. Sema najua Bwana anatengeneza,
Anatengeneza njia,
anatengeneza njia kwa ajili yangu. Sema najua Bwana anatengeneza, anatengeneza Ajili yangu.
Njia kwa ajili yangu.
Mwambie Bwana Yesu Kristo, nafahamu ya kwamba wewe ni mkuu. Oh. Rudia tena, sema najua Bwana
Najua Bwana anatengeneza njia,
anatengeneza. You made a way for me.
anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Oh, you. Sema Bwana najua Bwana
Najua Bwana anatengeneza njia,
anatengeneza njia. Hey, hey, kwa ajili yangu mimi.
anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Sema tena, najua Bwana, sema tena.
Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu.
He's made. Sema tena, najua mfalme anatengeneza njia.
Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Najua Bwana uniongoze kwa huruma zako, usiponibariki siwezi kwenda. Ninajua bila nguvu zako siwezi kwenda. Ninafahamu bila nguvu zako siwezi kwenda. Kwa mkono wako kweli umenibariki. Kwa mkono wako kweli umenibariki. Sema niongoze, niongoze.
Huruma zako.
Mwambie Bwana, usiponibariki kamwe siwezi kwenda.
Usiponibariki siwezi kwenda.
Si ninajua,
Ninajua bila nguvu zako siwezi kwenda.
sema Bwana, nafahamu
Ninajua bila nguvu zako siwezi kwenda.
zako, kwa mkono wako
Kwa mkono wako kweli umenibariki.
umenibariki.
Kwa mkono wako kweli umenibariki.
Kwa mkono wako sema, kwa mkono wako, kwa mkono
Kwa mkono wako kweli umenibariki. Kwa mkono wako kweli umenibariki.
mkono.
Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, tunakuabudu, tunakuadhimisha, tunakuenzi. Asante kwa ajili ya jioni ya leo na asante kwa ajili ya watoto wako. Baba, asante kwa sababu unapenda kusema nasi tena, nami ninakusihi ukapate kusema na kanisa lako. Damu yako ya thamani ikatunenee mema kinyume cha mabaya yote. Tunavunja vifungo na nira na roho za mateso na laana katikati ya watoto wako. Jioni ya leo wahudumie watoto wako kwa pendo lako, hawa walioko hapa na wale walio mbali wanaotusikia mahali mahali. Ulitume neno lako lisikurudie bure. Uwabariki watoto wako na nguvu ya neno lako na uweza wako wa kipekee ukapate kudhihirika, e Bwana. Jioni ya leo tunawataja na kuwaleta mbele za uso wako na madhabahuni pako wanajeshi wote wanaosikia ibada hii, wanaotufuatilia, walioko kule Darfur, walioko Sudani, walioko Afrika ya Kati kule Mali na mahali mahali, e Bwana, walioko Kongo, ninawafunika kwa damu ya Yesu.
Nauliza nguvu yako ya kimbingu na uweza wako ajabu kapate kuwaonekania. Naziombea na familia zao, ukawalinde, ukawatunze, na jina lako litukuzwe katikati yao. Utubariki jioni ya leo hawa walioko hapa, watoto wako walioingia katika ibada hii, lakini wale wanaotusikia mahali mahali dunia nzima, ukapate kusema nasi. Utubariki Mungu Mwenyezi, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Hebu inua mkono wako, mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya, amen. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Ninayo heshima kubwa na nasikia kunyenyekea sana ndani yangu kuwakaribisha ninyi nyote katika ibada hii ya jioni hii ya leo. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kila mmoja ambaye amepata nafasi ya kuingia katika nyumba hii na wale wanaotusikia pia kwa njia ya redio mahali mahali dunia nzima na kwa YouTube. Ninawakaribisha katika ibada hii ya masifu ya jioni. Tumsifu Yesu Kristo. Na kabla ya kuleta mtumishi wa Mungu kwa ajili ya ujumbe wa neno la Bwana, acha nitangaze matangazo machache. Kwanza ninakumbusha juu ya semina ya wanawake itakayofanyika hapa, itakayofanyika iliyoandaliwa na usharika wa Kijitonyama, na ni semina ya wanawake wote wa madhehebu mbalimbali wa ibada ile ya masifu ya asubuhi na masifu ya jioni na wale wa Jumapili. Tutafanyia pale Boko, panaitwa Consolata Mission. Tutaondoka hapa kati ya saa 12 asubuhi na saa 1, na semina itaanza mapema asubuhi pale Boko. Kujiandikisha ni shilingi 30,000 kwa kila mwanamke. Nawakaribisha sana katika semina hiyo. Na mwaka huu tumekuwa na semina mbili, hii ya tatu kwa na semina ya wanaume kuanzia umri wa miaka 18 mpaka 40, wanawake umri wa miaka 18 pia mpaka 40. Na sasa tunakwenda kwenye semina ya wanawake in general, na ninawakaribisha sana. Wanenaji ni mchungaji Dr. Hoise Mbowe pamoja na mchungaji Kimaro. Kwa hivyo ninaomba tena wazee wa kanisa walioko hapa ambao wanaandikishwa na kupokea michango kwa ajili ya kwenda kwenye semina, naomba wasimame. Dada yetu Mese Msemembo, tuna mama zetu pale, karibuni sana. Mkitoka mnaweza mkawaona na mkajiandikisha kwa wale walioko hapo. Kama unatokea mbali, ukipata nafasi unaweza kuja kumuona parishweka kwenye ofisi yetu ya usharika. Parishweka wa usharika anaweza kupokea katikati ya kesho, na kesho ni mwisho, Ijumaa ya semina itafanyika Jumamosi. Ninawakaribisha wanawake wote kwenye semina hiyo. Jambo la pili, ninawakaribisha katika ibada ya kusifu na kuabudu Jumapili hii. Tuna ibada ya kusifu na kuabudu, ibada ya maombi na maombezi itakayofanyika Jumapili. Ibada ni moja inayoanza saa 1 kamili mpaka saa 5:30. Ni ibada pia ya kutoa sadaka ya fungu la 10. Kwa hiyo natumia fursa hii kwa moyo wa heshima kuwakaribisha kujiandaa na kuhudhuria katika ibada hiyo. Na ndio Jumapili yangu ya mwisho pia nitakayohubiri katika ibada hiyo kabla ya kwenda likizo. Nimeruhusiwa na Baba Askofu kwenda kupumzika, na ofisi ya askofu inanipa likizo ya mwezi mmoja kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 mpaka tarehe 1 ya mwezi wa 8. Na kwa sababu hiyo pia nitasafiri kwa ajili ya mapumziko. Nitakwenda Kongo kwa mchungaji Kalipi, na nakwenda pamoja na Timotheo wangu hapa, Engineer Goodluck Mushi. Lakini ninamshukuru Mungu kwamba hata kama hamjapiga makofi, lakini bado nitaondoka tu. Nina barua ya askofu, kwa hiyo nina authority ya kutosha. Wewe ukikubali au usipokubali hainihusu, lakini nakwenda kupumzika. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ninaomba sana muda nitakapokuwa likizo, mimi ndio naenda likizo, wewe uruhusiwi, bado huko kanisani kwenye ibada ya masifu ya asubuhi na masifu ya jioni. Tafadhali nitakuwa nafuatilia ibada kwa njia ya YouTube pia, na bahati nzuri mmezoea kukaa mahali ambako nawaona, kwa hiyo nitajua tu wale ambao ni watoro na wale wanaohudhuria, na nitakuwa nachukua attendance taratibu tu kila siku.
Na kuomba tafadhali hakikisha unaendelea kuja kwenye ibada. Bwana asifiwe. Na watumishi wa Mungu wataendelea kuwepo hapa. Atahubiri mchungaji Victor Makundi, baadaye atakuwa na mchungaji Daniel Mgogo, lakini pia mchungaji atakayeendelea kutunza usharika ni mchungaji Ibrahim Gibore, mchungaji wa usharika wa Sinza. Kwa hivyo ninawakaribisha sana kwa muda ule ambao sitakuwepo, lakini nawakaribisha kwenye ibada ya Jumapili ambayo itakuwa na ibada ya maombi na maombezi, na nitahubiri katika ibada hiyo kabla ya kuanza likizo. Ninawakaribisha sana kwenye ibada ya Ijumaa. Nitumie fursa hii kumleta mtumishi wa Mungu Engineer Goodluck Mushi kwa ajili ya ujumbe wa neno la Bwana. Lakini naomba wale wanaorekebisha hivi vyombo warudi tena kuangalia hizi speaker hapa, zitamuumiza mhubiri wakati atakapokuwa anahubiri, kuna ubutu wa sauti. Asante.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Fungua pamoja nami kitabu cha Mathayo, Mathayo mlango wa 21. Kitabu cha Mathayo mlango wa 21, ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7. Mathayo mlango wa 21 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7. Nami nawatangulia kusoma katika jina la Yesu. Hata walipokaribia Yerusalemu na kufika Bethfage katika mlima wa Mizeituni, ndipo Yesu alipotuma wanafunzi wawili akawaambia, enendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mara mtaona punda amefungwa na mwanapunda pamoja naye, wafungueni mniletee. Na kama mtu akiwaambia neno, semeni Bwana anawahitaji, na mara huyo atawapeleka. Haya yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na nabii akisema, mwambieni binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja kwako, mpole, amepanda punda na mwanapunda mtoto wa punda. Wale wanafunzi wakaenda zao wakafanya kama Yesu alivyowaamuru. Wakamleta yule punda na mwanapunda, wakaweka nguo zao juu yao, naye akaketi juu yake. Tuombe. Takatifu Mungu wetu, imekupendeza tena jioni nyingine umetukusanya katika madhabahu hii. Yesu wetu, tunakuhitaji mno. Tunaomba useme nasi, tunaomba utufundishe upendavyo. Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi na kutukumbusha yale mambo yatupasayo. Lakini tutakapoenda kuomba mahali hapa, neema yako ya ajabu itufunike na nguvu ya ukombozi iwe pamoja nasi. Katika Kristo Yesu tumeomba na kuamini, na watu wote tuseme amen. Amen. Naomba umpigie Yesu makofi mengi mengi na vigelegele. Jioni ya leo tunamshukuru Mungu tena tukiendelea na somo letu ambalo Mungu ametupa mahali hapa linalohusu kamba za kiroho. Na kabla hatujaendelea na kile kitu ambacho Mungu amekusudia tuseme kwa muda mfupi kabla ya kwenda kuomba, niseme kwamba kesho tutakuwa na maombi maalum sana jioni kwa ajili ya kuendelea kukata kamba mbalimbali. Tutafundishwa leo, nyingine hatutaweza kumaliza leo, lakini pia kesho tutakuwa na muda mrefu sana wa kuomba. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye amefungwa kamba, unatusikiliza kwa njia ya redio, lakini unaona una uwezo wa kufika mahali hapa, unaweza ukafika. Lakini pia tunaweza tukaungana pamoja kwa njia ya redio, ila ujue tunahitaji kuomba sana. Bwana asifiwe. Kuna mambo machache hapa ambayo Mungu ameniwekea kuyasema. Sikuwa nimeyaweka kwenye notes, lakini wakati nakaribia kuja hapa Mungu akasema nami, nikawa nimeyaandika tu kwenye vinoti vichache, nami ninazidi kuwakumbusha mambo matatu yafuatayo. Bwana asifiwe. Mambo matatu yafuatayo. Jambo la kwanza ni lile la kitabu cha Ufunuo mlango wa 21 mstari wa 4. Kitabu cha Ufunuo mlango wa 21 na mstari ule wa 4. Nataka tusome wote pale ule mstari. Ufunuo mlango wa 21 mstari wa 4. Ni mstari ambao Yesu anauleta kwetu, ambao ameuachilia katika maisha yetu. Ni neno la kinabii kwa ajili ya maisha yetu. Biblia inasema, naye atafuta kila chozi katika macho yao, Wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Bwana Yesu asifiwe. Ni neno ambalo endelea kulisoma na kulikiri sana kwenye maisha yako. Tulipoendelea kuomba sana Mungu atufungue kamba, huu ni mstari ambao ulinijia usiku. Niliamshwa usiku nikaandika huu mstari kwamba waambie watu wangu ya kwamba machozi yao, chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena kwao. Kanisa, Bwana asifiwe. Lakini jambo la pili, macho yako ya rohoni yatiwe nuru. Macho yetu ya rohoni yatiwe nuru ili tuweze kuona kwa usahihi mahali pa kulisha roho zetu, ili tuweze kuona kwa usahihi mahali pa kulisha roho zetu au chakula sahihi cha roho zetu, na hasa pale tunapokuwa na kiu ya kumuona Mungu akitusaidia. Macho yetu yatiwe nuru ili tuweze kujua au kuona mahali sahihi pa kulisha roho zetu au kupata chakula cha roho zetu, hasa pale ambapo tunakuwa na kiu ya kumuona Mungu akijifunua kwa viwango vya juu katika maisha yetu. Tunapita katika mazingira mbalimbali ya kimaisha na tunakutana na changamoto nyingi, na wakati mwingine kuna mambo ambayo yanakulazimisha kumwambia Mungu akusaidie. Asipoingilia kati kwa haraka, hilo jambo linaweza likazaa kitu kibaya zaidi kwenye maisha yako. Na ni mara nyingi sana watu wengi tunakuwa na kiu ya kumwona Mungu akijifunua katika maisha yetu. Tunakuwa na kiu ya kumwona Mungu akijidhihirisha au Mungu akitusaidia. Kwa hiyo katika ile kiu, akili zetu wakati mwingine zinaweza zikakosa utulivu, au roho zetu zinaweza zikakosa utulivu wa kuweza kumsikiliza Mungu. Ukajikuta umeenda kutafuta msaada ukifikiri ya kwamba unaenda kupata msaada wa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ukapata msaada mwingine, badala ya kusaidika ukaendelea kujikuta umejiingiza katika maeneo mabaya zaidi. Mungu anazungumza nini na kanisa jioni ya leo? Anataka kuzungumza habari ya mahali ambapo unapata msaada wa kiroho wa kukusaidia katika maisha yako. Biblia inatuambia sio kila anayesema Bwana Bwana atakayeuona ufalme wa mbinguni. Sio kila mahali panapotajwa jina la Yesu ni Yesu tunayemwabudu. Kwenye Biblia kuna Yesu mwingine aliyeitwa Baali Yesu, naye aliitwa Yesu kipindi hicho. Nachotaka tuone hapa na Mungu anacholikumbusha kanisa, kuwa makini sana. Ni lazima ndani yako ujae neno la kutosha la kuweza kupima kile kinachosemwa mahali popote pale. Hata mafundisho ambayo tunaendelea nayo hapa, ni lazima na wewe uwe unapitia Biblia yako. Na ndio maana najitahidi pia na tunajitahidi watumishi wa Mungu kwenye madhabahu kuhakikisha ya kwamba tunakuwekea mistari mingi ambayo na wewe utaendelea kupitia kuona kile alichosema ndicho kilichoandikwa. Kama kile alichosema sicho kilichoandikwa, unaruhusiwa kuacha, unaruhusiwa kuacha, kwa sababu wakati mwingine unajikuta umelishwa sumu ambayo ni mbaya sana, inayoweza kuvuruga maisha yako yote badala ya kukutengeneza. Na Mungu anasema na kanisa, kwa sababu kuna maeneo mengi ambayo kanisa linaingia kwenye majaribu makubwa. Kanisa linajikuta linaingia kwenye majaribu makubwa. Watu wa Mungu tunajikuta tuko kwenye majaribu makubwa pale tunapokuwa kwenye shida, pale tunapokuwa kwenye nyakati ngumu kwenye maisha, tunajikuta tuko kwenye majaribu sana ya mahali tunapopata msaada wa kiroho. Hebu angalia mambo yafuatayo. Ukienda mahali popote na ukafika pale kwa ajili ya kupata msaada wa kimungu, angalia jambo la kwanza, angalia nafasi ya Yesu. Angalia nafasi ya Yesu mahali unapoenda. Kama nafasi ya Yesu imechukuliwa na mtu, kama nafasi ya Yesu imechukuliwa na jina la mtu, kama nafasi ya Yesu imechukuliwa na jina la mahali, maana yake Yesu ameondolewa kwenye kiti chake, Akaketishwa mtu mwingine kwenye kiti badala ya Yesu, kaa vizuri kwenye hilo eneo. Wapendwa, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtumishi wa Mungu nimekaa mimi kwenye kiti badala ya Yesu, ninaomba uniangalie mara mbili. Mimi siwezi nikalinganishwa na Yesu hata kidogo. Kanisa, haleluya. Yesu anabaki kwenye nafasi yake na mtumishi wake anabaki kwenye nafasi yake kama mtumishi wake. Mtumishi wake hawezi kuchukua nafasi ya Yesu. Kwa hiyo siwezi nikakwambia mimi ndiye ninayekusaidia. Anayekusaidia ni Yesu, sio mimi. Mtu hawezi kukuambia mimi ndiye ninayekuokoa. Hakuna aliye na uwezo wa kuokoa duniani hata mmoja, isipokuwa ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai peke yake. Hakuna awezaye kuokoa. Unakutana na mtu anakuambia ninamshukuru Mungu kwamba Goodluck ameniokoa. Goodluck ya kufa msalabani, hata hajawahi kufa msalabani. Ukimuuliza hata msalaba unafananaje hajui. Yesu Kristo ndiye aliyekufa pale msalabani kwa ajili yetu. Kwa hiyo mtu asikuambie ya kwamba mimi ndiye nitakaye kuponya, mimi ndiye nitakaye kuokoa. Akimbie kabisa, akuache umtafute Yesu aliye hai, kwa sababu Yesu ndiye aponyaye. Hebu tupungiane mikono. Ukiona nafasi ya Yesu imetolewa, ukiona nafasi ya Yesu imetolewa, amekaa mtu, kaa vizuri. Lakini jambo la pili, angalia imani yako inaelekezwa wapi. Angalia imani yako inaelekezwa wapi. Kanuni ya kibiblia, imani yetu inapaswa ielekezwe kwa Mungu aliye hai na neno lake. Imani yetu inapaswa ielekezwe kwa Mungu aliye hai na neno lake. Ukiona imani yako inaelekezwa kwa mtu au kwa vitu, angalia vizuri kitu unachoamini. Angalia vizuri mahali unapokula chakula cha kiroho. Kama imani yako inaelekezwa kwa mtu, inaelekezwa kwenye kitu. Nikutana na mpendwa mmoja akaniambia, unajua mtumishi wa Mungu, ninaamini sana kwamba kwa haya maji niliyoyapata hapa, kwa haya maji niliyoyapata hapa nina uhakika naenda kupona. Nikamwambia sasa hapo una tofauti na mtu aliye na irizi. Una tofauti na mtu ambaye amefunga irizi kwenye mkono wake, alafu anasema ili irizi linanisaidia. Akaniambia, mtumishi, kwa nini unaongea maneno mabaya? Nikamwambia sio maneno mabaya, ni kibiblia. Huwezi ukatoa nafasi ya kuliamini neno alafu ukaweka kitu pale alafu ukafikiri ya kwamba kinachokusaidia ni maji. Sio habari ya maji, ni habari ya neno lililoko kwenye yale maji, lililoachilia uzima kwenye hayo maji. Kanisa, haleluya. Sasa akaniambia, kwa hiyo wewe uko kinyume na maji. Nikamwambia siko kinyume na maji. Biblia kwenye kitabu cha Ufunuo 11 mstari wa 6, nao wana mamlaka juu ya maji kuyageuza kuwa damu na kupiga nchi kila pigo watakapo. Kwa hiyo kila aaminie ana uwezo wa kubadilisha maji yakawa damu ya Yesu na akaweza kupiga nchi kila pigo watakapo. Sio lazima nikanunue maji. Amina zimepungua. Wapendwa, hebu tupungiane kwa jina la Yesu. Hata wewe unaweza ukachukua maji ukayabadilisha kuwa damu ya Yesu sawa sawa na Ufunuo 11 mstari wa 6, na ukaomba kwa imani na ukanywa yale maji. Usiamini maji, ukaamini damu ya Yesu na ukapokea uzima katika jina la Yesu. Lakini nachotaka uone, imani yako isielekezwe katika vitu. Ninavaa hii saa, hii saa itanilinda maana nimeitoa kwa mtumishi fulani. Ninavaa huu mkufu maana una tofauti na irizi. Amina, najua hazitakuwepo, lakini message sent kwa jina la Yesu. Hatunachoweza kuamini ni neno la Bwana peke yake, ndilo ambalo ni dira yetu. Kama neno, kitu ambacho tunaweza tukakivaa kama vazi ni neno la Bwana. Tunachoweza tukatembea nacho kifua mbele ni msalaba wa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, aliyekufa pale msalabani. Usijaribu kubeba kitu. Mwambie jirani yako usiweke imani kwenye vitu. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu fungua tena kitabu cha Matendo mlango wa 8. Sikuiandika pale, nisamee watu wa IT. Kitabu cha Matendo ya Mitume. Tumalize kwenye hizo point Mungu anazokupa hapa. Matendo ya Mitume mlango wa 8 mstari wa 19 na 20. Mungu atusaidie sana. Matendo ya Mitume mlango wa 8 ule mstari wa 19 na 20. Anasema hivi.
Nipeni, tuanzie mstari wa 18. Hata Simon alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono na mitume, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakayemwekea mikono yangu apokee Roho Mtakatifu. Sikiliza mstari wa 20, jibu la Paulo. Anasema, lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umedhania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Ukienda mahali ukaona unapokea uponyaji kwa fedha, kaa mbali. Ukienda mahali ukaona mnapangwa renki ya kifedha kwamba mwenye 200,000, mwenye 300,000, mwenye 500,000, na watu tutawawekea mikono, hawa hapa watakaa mbali, mwenye 50,000 baki huko huko, tutakutumia Roho Mtakatifu ukiwa huko, lakini mwenye 1,000,000 mtakaribia hapa karibu na mtumishi wa Bwana hapa. Biblia inasema wakati huyu mpendwa anafika, anasema hebu naomba niwape hii hela na mimi nipate hiyo karama. Akaambiwa karama ya Mungu haipatikani kwa fedha. Maana yake hatuwezi tukanunua kazi ya msalaba kwa hela. Kama ni kutoa sadaka, Mungu akikuponya kutoa sadaka, kila mwenye moyo wa kupenda kutoa huwa anatoa, lakini sio kwa njia ya kuambiwa ya kwamba bila hiki huwezi ukapata uponyaji. Biblia inasema mmepewa bure, toeni bure. Mmepewa bure, toeni bure. Ni lazima ujue ya kwamba mahali popote simama na neno la Bwana linavyosema. Neno ndiyo kiongozi wetu, neno ndiyo uzima, neno ndiyo ushindi. Maombi hayabadilishi, ila kinachobadilisha ni neno lililoko ndani ya maombi. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia jambo la mwisho, ukiomba, ukiona maombi yanachukua nafasi ya neno, pia kuwa makini. Maombi yanachukua nafasi ya neno. Unaenda mahali mnakemea kuanzia asubuhi mpaka jioni, mnavunja, mnaharibu, mkimaliza mnafunga, jioni tena mnaanza kufunga tena upya. Na Biblia inasema mkifunga chochote mtakachokifunga duniani na mbinguni kimefungwa, mtakachokifungua duniani na mbinguni kimefunguliwa. Sasa kama umemfunga shetani asubuhi, ukafika mchana ukamfunga tena, jioni ukamfunga tena, utatuambia ulimfungua saa ngapi? Kwa sababu ni wewe mwenyewe ambaye unafanya hiyo kazi ya kufunga na kufungua, ya kufunga na kufungua. Tupone kwa jina la Yesu Kristo. Mimi nimeshasema kile nilichoambiwa niseme. Tupungiane wapendwa. Kuwa makini sana na mahali unapokula chakula cha kiroho. Usijikute umemezeshwa matango pori yakaharibu maisha yako, yakaharibu vitu vingine kwenye maisha yako. Ipo neema, jaa neno la Mungu, pima kila kitu kwenye mizani ya neno la Bwana. Naomba tuendelee. Pigia Yesu makofi kama tuko pamoja. Na tutaendelea kidogo kwa ajili ya kamba yenye mambo ya kurithi, kamba za kiroho za mambo ya kurithi. Na jana tulitaja mambo machache, nitayarudia kidogo leo na tutataja nyingine moja, tutaingia tena kwenye maombi leo. Kamba za kurithi, wakati tunazungumza tuliona mtumishi wa Mungu kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa 4 mstari wa 23 mpaka 24 akiwa anazungumza pale, anaitwa Lamek, akawa anaongea na wake zake wawili akiwaambia, nimeua, lakini kama Kaini atalipizwa atapata mara 7, mimi nitapata mara 77. Akiwa anajaribu kutueleza ya kwamba kule kuua hakukutokana na yeye peke yake. Kule kuua kuna kitu ambacho kilianzia tangu kwa Kaini. Lakini tuliangalia habari ya utasa, tuliangalia habari ya utasa, kamba ya kurithi ambayo imebeba utasa ambao unafuatilia kizazi baada ya kizazi. Na tuliangalia habari za Ibrahim. Ibrahim alioa mke ambaye ni Sarai. Sarai alikuwa tasa. Isaka akaoa mke aliyeitwa Rebeka, mke wa mtoto wa mjomba wake. Biblia inatuambia naye alikuwa tasa. Alafu Yakobo naye alioa mara ya kwanza akapewa Lea.
Lea alikuwa tasa. Mara ya pili akapewa Raheli, Raheli naye alikuwa tasa. Nachotaka tuone hapa ni huo mfululizo ambao umeanzia kuanzia kwa Ibrahim, ukaja kwa Isaka, ukaja kwa Yakobo. Na tulizungumza hapa aina tatu hivi za utasa. Aina ya kwanza tulisema kuna utasa wa kutokuwa na watoto kabisa. Kuna utasa wa kutokuwa na watoto kabisa. Huu ni aina ya utasa. Lakini kuna utasa wa kuzaa mapooza. Utasa wa kuzaa mapooza. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili mlango wa pili kuanzia ule mstari wa 19, utasa wa kuzaa mapooza. Wafalme wa Pili mlango wa pili mstari wa 19 mpaka ule mstari wa 22. Watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri kama Bwana wangu uonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza. Akasema, nileteeni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. Akatoka akaenda mpaka chemchemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani. Akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutotoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza. Nataka uone hili neno kuzaa mapooza. Maana yake kuzaa mapooza, kuzaa vitu ambavyo kuna baadhi ya udhaifu vinavyo. Kuna maeneo ambayo kuna kamba ambazo zinafuatilia katika utasa wa staili hii kwenye baadhi ya maeneo na baadhi ya familia. Sasa unapojaribu kuchambua au unapojaribu kutafakari juu ya familia yako na ukaona kuna jambo la namna hii, ni muhimu sana kujua hiyo ni kamba ya kuishughulikia tena jioni ya leo. Lakini pia aina ya tatu ya utasa ni utasa ambao unakuta kuna uhaba fulani wa aina fulani ya watoto. Jana tulitoa maelezo hapa, tukasema kuna familia nyingine kuna uhaba wa aina fulani ya watoto. Familia nyingine unakuta kuna uhaba wa watoto wa kiume, familia nyingine kuna uhaba wa watoto wa kike. Tukasema ile kwamba imetokea haimaanishi ndio tunalaumu, tunasema labda hicho ni kifungo, kwa hiyo tunamlaumu Mungu. Hapana, lakini Mungu anavyotupa haya maarifa, anatupa kujua jinsi ya kuomba ili watoto wetu nao wazae watoto wa kike na wa kiume. Tulisema uhaba wa watoto wa kiume, hicho kizazi kinataka kukatwa, maana wanaoendeleza kizazi ni wanaume. Lakini tukasema uhaba wa watoto wa kike kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, hicho kizazi kinapunguzwa idadi yake. Jambo la pili, hicho kizazi kinazuiliwa kisitawanyike au kisilete tena yale madhara au yale matokeo mazuri kinacholeta kwenye maeneo mengine. Kwa hiyo tuliona mambo ya namna hiyo kwenye swala la utasa, lakini tumeangalia pia kamba za kurithi ambazo zina zuio la kumtumikia Mungu aliye hai. Na tulisoma kitabu cha Malaki mlango wa 3, tokea enzi za baba zenu, tokea enzi za baba zenu mligeuka upande. Tukatazama habari ya umaskini, tukatazama habari ya kuzaa nje ya ndoa. Lakini hapa nataka tutazame kamba za asili, kamba za asili, kamba za asili. Na tutatazama kwa ufupi sana, tunaenda kuomba kamba za asili kwenye kitabu cha Ezekieli mlango wa 16. Kitabu cha Ezekieli mlango wa 16 na ule mstari wa kwanza mpaka wa 4. Ezekieli mlango wa 16 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kamba za asili. Neno la Bwana likanijia tena kusema, kitabu cha Ezekieli 16 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake. Useme, Bwana Mungu auambie Yerusalemu hivi, asili yako ya kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti. Na katika habari ya kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa, wala hukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa. Hapa ni Mungu anatazama Yerusalemu jinsi ambavyo wamemwacha. Yerusalemu waligeukia miungu mingine, wakaanza kuitumikia, wakaanza kuishi maisha ambayo Mungu hakuwa amepanga waishi hivyo. Lakini Mungu akawa anaanza kuchunguza na kutafuta kujua Yerusalemu wametoa wapi Hii tabia ambayo wanakuwa nayo, wameniacha na wamegeuka upesi namna hii. Alipofuatilia, jambo la kwanza aliloligundua, aliwaambia ya kwamba mwanadamu, julishe Yerusalemu machukizo yake, useme Bwana Mungu auambie Yerusalemu hivi, asili yako ya kuzaliwa ni Mkanaani. Hebu sema asili yako ya kuzaliwa. Mungu anawaambia asili yenu ya kuzaliwa kwatokana na Mkanaani. Baba yenu alikuwa Mwamori na mama yenu ni Mhiti. Na Mungu anapozungumza hivi, tulitazame hili jambo vizuri mpate kumwelewa. Ni hivi, anapowaambia asili yako ya kuzaliwa kwatokana na Mwamori, tunajua asili ni hali au ni kitu au ni tabia isiyobadilika inayotembea kizazi hata kizazi. Unaweza ukaiona kizazi hiki, unaweza ukaona kizazi hiki, ukaona kitu hicho cha kizazi kingine. Sasa Mungu anawaambia asili yenu ya kuzaliwa kwatokana na Mwamori, kwatokana na Mkanaani. Baba yenu ni Mwamori na mama yenu ni Mhiti. Ukifuatilia habari ya Waamori, walikuwa wanaishi katika ile nchi ambayo Mungu aliwapa wana wa Israeli wapate kukaa, na hao watu walikuwa wana miungu yao. Wahiti nao walikuwa wana miungu yao. Sasa Mungu anawaambia kile kitendo cha kuniacha mimi, hamjaamua kuniacha mimi peke yenu, ila kilichowasukuma mniache asili yenu ya kuzaliwa. Asili yenu ya kuzaliwa imetokana na waabudu miungu. Mwamori baba yenu anaabudu miungu, lakini pia Mhiti mama yenu, upande wa mama yenu nao wanaabudu miungu. Kwa hiyo ile asili ya kuzaliwa imewashikilia mahali, imekuwa kamba iliyowatoa kwenye njia niliyowaweka mpate kunitumikia na kunicha mimi. Ilivyowatoa kwenye njia, mmeanza kufuata miungu mingine. Kwa hiyo kinachowasumbua ni asili yenu ya kuzaliwa. Lakini akawaambia jambo lingine, kitovu chako hakikukatwa. Kitovu chako hakikukatwa, akiwa anaunganisha ya kwamba kuna muunganiko uliopo kati ya asili ya kuzaliwa ya mtu pamoja na kitovu chake. Na ndio maana tunapozungumza habari ya swala la kitovu na tukalifundisha kwa namna ya ukombozi, ni lazima tuanzie kwenye eneo la asili. Huwezi ukazungumza habari ya kitovu kiroho hujazungumza habari ya asili ya mtu ya kuzaliwa. Na ndio maana katika ulimwengu wa roho, mojawapo ya vita ambayo inakuwepo sana ni vita ya vitovu, vita ambayo ni sehemu ambayo miungu huwa inapitisha asili yake ya kuzaliwa. Na kuna maeneo ambayo unaweza ukafukuzwa hata kwenye huo mji kama kitovu cha mtoto hakitaonekana. Asikiaye na afahamu. Unaweza ukafukuzwa huo mji kabisa, uondolewe. Kitovu cha mtoto kiko wapi? Na mama mkwe anaweza akahamia kwa muda, kikishaanguka anakuambia basi ninaomba nirudi kijijini. Unajiuliza amekuja kufata nini? Mwambie jirani yako amefata asili. Asili ya kuzaliwa ni kamba ambayo tusipoikata na kuishughulikia, kuna mambo tutakayotembea nayo ya asili na yamefunga maisha yetu. Kuna tabia za asili. Hawapo walianza kuabudu miungu. Kuna tabia ambazo ni za asili ambazo mtu anaweza akajitahidi, anavyoweza kujitahidi kuacha, asipokata kamba ya asili haondoki kwenye hilo jambo. Hata kama ameokoka, asipoingia kwenye maombi na kushughulikia asili ya kuzaliwa na kukata hiyo kamba ya asili, kuna vitu hawezi kuvuka. Nilitoa mfano hapa juzi, siku ile tunaanza, nikawaambia tutauzungumza vizuri huku mbele. Tulikutana na yule mtu aliyeokoka kabisa na ananena kwa lugha, shandara baba, shandara baba, ananena kwa lugha kabisa, lakini anaiba.
Ananena kwa lugha huko, anaingiza mkono kwenye kapu la sadaka, anatoa hela, anaweka mfukoni. Anaingiza hela kwenye, anaingiza mkono, anaweka mfukoni. Sisi tunamtazama tu anavyoiba. Mnakumbuka siku ile tunaanza niliwapa huu mfano. Na yule mpendwa, asante Mungu kwa ajili ya yule kiongozi, naye akamtoa nje, akamtoa kwenye ile eneo la kuhesabu sadaka. Ameokoka, ni muombaji mzuri, lakini ndani yake asili. Ambie jirani yako asili. Sasa unajiuliza kwa nini huyu mpendwa mbona ameokoka kabisa? Hili jambo linakuaje? Sio yeye. Kuna kamba ya asili lazima ikatwe. Kuna mwingine kabisa ameokoka na maisha yake yako vizuri kabisa, lakini ana kiburi. Kiburi ambacho is very original, ambacho yani sio cha kukopa, kiko ndani. Nimekutana na mtu mahali akaniambia, mtumishi, usinione nimeokoka, nina kiburi, wananijua. Hebu tupungiane wapendwa. Mchungaji ananiambia hapa ana kiburi, shetani kasingiziwa. Nini nachotaka uone hapa? Ni kweli kabisa anatamani kuishi maisha mazuri, lakini kamba ya asili inamlazimisha awe na kiburi. Kamba ya asili inamlazimisha awe na dharau, kwa sababu kuna watu wanadharau bwana, kuna watu wanadharau. Ngoja tuongee vizuri kwenye madhabahu. Kuna watu wanadharau very original, ambayo ukikutana naye hata kama wewe ni mtu wa namna gani, lazima akuonyeshe dharau tu. Hawa watu wapo. Okay. Tulikuwa mahali fulani tukiwa tuna gari fulani, tukakuta kuna mtu amepaki gari, amepaki barabarani hivi. Alafu alivyopaki hivi, sisi tumesimama pale tunamsubiri. Tukafikiri labda anaingia getini kwake. Kumbe amepaki hivi, anasubiri mtu atoke ndani aje aingie kwenye gari. Alafu akafungua na kioo, akatuangalia, yani sijui niseme alituangalia kama nini. Akatuangalia, akatushusha, akatupandisha. Tuko kwenye ICT. Akatuangalia, akamaliza. Akaja yule mtu baada ya dakika kama 5 hivi ndio anakuja anafungua mlango, alafu anarudisha nyuma taratibu, akapita, alafu akasimama kidogo, akatuangalia tena. Sasa nikasema Mungu wa majeshi. Ndio maana kuna watu wengine huwa Mungu inabidi awabakize kiwango kimoja tu cha kimaisha. Ni afadhali waende mbinguni na gari moja kuliko awe na magari matano alafu akose mbingu. Kwa sababu kama hapo tu, kama hicho tu Mungu alichombariki nacho, hata asalimii watu, hata anaona kila mtu, hakuna anayejua chochote. Nawaambia kuna wengine ni kiburi cha asili, wengine ni dharau za asili kabisa. Anaweza akadharau mtu to the maximum, lakini tunaenda kukata kamba za dharau, tunakata kamba za asili za viburi. Hebu tupungiane kama mnanielewa hapa kanisa, haleluya. Mwingine unakuta achilia kuwa na kiburi, lakini ana hasira za asili. Na hizi hasira hizi mchungaji hizi, mimi ni mmojawapo wa mtu ambaye nilikuwa na hasira sana, na nilikuwa najisifia kweli. Nilikuwa najisifia kweli hasira. Mtu akinifuata akiniambia nitakupiga, naambia we, nikishindwa na kupiga mawe. Sasa nikawa nazifurahia zile hasira kwamba na mimi ni mtu mbabe. Hakuna ubabe kwa Yesu Bwana. Yesu akishaingilia kati kukusaidia, hizo hasira zitapotea, na hizo kamba za asili zikikatika, hata hiyo hasira hutajua imeenda wapi. Kuna watu mnanitazama, mnanielewa vizuri kitu Mungu anachoongea hapa. Kuna watu ambao yani anakasirika kitu kidogo sana, umemuudhi kidogo, analipuka, na wewe unajiuliza hivi mtu nimemkosea mara ngapi au amerundika vingapi? Unajiuliza ni nini? Hapana, kuna kamba ya asili ya hasira lazima ikatwe kwa jina la Yesu. Kuna mtoto mdogo kabisa wa siku moja, amezaliwa tu ana siku moja, lakini aligoma kunyonya siku 3. Sasa kama ameweza kumgomea mama yake kunyonya akiwa na siku 3, anahitaji maombi mazito sana huyu kijana. Wapendwa, Bwana asifiwe. Kwa sababu ameweza kuonyesha msimamo tangu akiwa mdogo, hajui kuongea, ameonyesha msimamo.
Kuna wazazi wangu nyie ni mashahidi. Kuna watoto ukimwangalia namna hii alivyo mbabe tangu akiwa mdogo, unajiuliza sasa huyu mtoto akiendelea namna hii ni kitu gani ambacho nafuga hapa? Na ndio maana Biblia inasema msimnyime mtoto mapigo, kwa sababu kuna wengine kinaendelea kukua kile kitu cha asili, kinaendelea kukua, kinaendelea kukua ndani yake. Baada ya muda unakuja kushangaa na wewe anakuambia mama, wewe unazingua. Usishtuke, ulishaona tangu mwanzo ukanyamaza. Nini nataka uone hapa wapendwa, kuna kamba za asili. Mwambie jirani yako kuna kamba za asili. Ni wangapi wameanza kuona hizo kamba za asili na unasikia kabisa kuzishughulikia jioni ya leo? Wapendwa, Bwana asifiwe. Lakini kuna kamba za asili za kutokusoma. Kuna kamba za asili za kutokusoma. Mtu anapelekwa shule, akifika shuleni anaacha. Mtu anapelekwa shule anakula ada. Mtu anapelekwa shule anaenda anaanza vizuri, lakini baada ya muda anapotea kwenye chale. Kuna kamba ya asili inatakiwa ishughulikiwe. Kwenye hiyo familia pengine hamruhusiwi kusoma. Wewe mwenyewe unajua kabisa wewe ndiye msomi wa ukoo. Na wale watoto Mungu anataka kuwavusha, lazima tushughulikie kamba za asili zinazozuia watu kusoma. Kuna watu ambao wakiingia darasani, vijana wanafunzi wakienda darasani, unajiuliza mtoto wangu kwa nini anafeli? Mbona huyu mtoto ana akili nzuri sana, lakini akifika kipindi cha mtihani afaulu? Kamba ya asili ambayo inazuia watu kusoma kwenye familia. Sasa hizo kamba jioni hii ya leo halitasalia jiwe juu ya jiwe. Kamba za asili lazima zikatike kwa jina la Yesu. Lazima tuingize katika ufalme wa mwana wa pendo la Bwana, ili kwamba lile kusudi lake liweze kusimama. Unapoondolewa kwenye asili ambayo imebeba kisicho cha Bwana, ukaingia kwenye asili iliyobeba kilicho cha Bwana, yale ya kale yamepita, tazama yatakuwa mapya. Ndio maana tuko hapa jioni ya leo kuhakikisha ya kwamba tunasimama na Bwana, na Biblia inasema kila aaminie, unaweza ukawaambia mlima huu ng'oka, ukatupwe mbali, ukatupe kule nao ukaenda. Sio habari ya kwamba mtoto ameshindikana, ni habari ya kusimama katika ulimwengu wa roho na kumwomba Bwana. Usimchoke huyo mtoto, hana tatizo lolote. Kamba. Tusimame tuombe, tusimame, tusiendelee kuhubiri, maana tukiendelea kuhubiri hapa tutaacha kuomba muda mrefu. Na kama umeona kuna kamba za asili na kamba za kurithi, unaweza ukasogea hapa mbele mara moja tukaendelea kuomba pamoja nawe. Kamba za asili, na ukija hapa unahitaji hiyo kamba ya asili, tunaomba wote pamoja. Bwana Yesu, tutie nguvu hapa. Haleluya. Basi naomba inue mkono wako juu pale ulipo. Na wewe unaotusikiliza kwa njia ya redio, naomba weka mkono wako kwenye kifaa unachokitumia kusikiliza mahubiri haya na ibada ya jioni hii. Inua mkono wako juu, sema: Ee Bwana Yesu, asante kwa neno lako. Umesema nami kwa habari ya kamba. Kwa damu ya Yesu ninaomba rehema nilipoenda kinyume na mapenzi yako. Ninaomba unitakase kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Unirehemu Bwana mahali popote nilipoenda kinyume na mapenzi yako. Ninaomba rehema ili nipate kibali ninapokata hizi kamba, zikatike kwa jina la Yesu, zikatike kwa jina la Yesu. Kamba za kurithi katika maisha yangu, kamba za kurithi ninazozijua au nisizozijua, kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ninakata hizo kamba, ninakata hizo kamba kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kamba za umaskini, kamba za kutokumwabudu Mungu aliye hai, kamba zenye zuio la kumwabudu na kumtumikia Mungu aliye hai, ninazikata kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Kamba za kurithi zilizobeba utasa wa mapooza, kwa damu ya Yesu ninakata hizo kamba, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Kamba za asili katika maisha yangu, kamba za asili ninazikata kwa damu ya Yesu. Kamba zilizobeba asili ya tabia, asili ya hali ya maisha, asili ya tabia, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Zuio la kufanikiwa, zuio la kusoma, kwa damu ya Yesu. Hiyo asili tunaikata, naikata. Asili ya magonjwa fulani katika maisha yetu ninaikata kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Haya, endelea kukata hizo kamba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kila mtu unafahamu Mungu alichokuwa anasema na wewe, endelea kukitamka. Mungu Baba, katika jina la Yesu tunaendelea kusogea katika madhabahu yako. Tunakushukuru kwa ajili ya watoto wako ambao wamefika mbele za uso wako, e Bwana. Tunanyunyiza damu yako Yesu, damu inenayo mema kuliko damu ya Abeli. Baba, ipate kunena mema sahi kwa ajili ya kamba ambazo zimeshikilia maisha ya watu, ambazo zimeshikilia maisha ya watoto wako, e Bwana. Kamba za kurithi, kamba za kurithi, kamba za kurithi. Wengine wamerithi mpaka kamba iliyokamata, iliyobeba roho ya mauti, inasubiri tu time ili apate kuanguka, lakini tunakata hiyo kamba ya mauti kwenye maisha yake. Kamba ya asili yaliyobeba magonjwa, tunakata hiyo kamba, tunakata hiyo kamba kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunakata hiyo kamba kwa mamlaka ya jina la Yesu. Damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo. Kamba ya kurithi ya mateso, kamba ya kurithi ya staili ya kufa, ya maroho ya ajali, kamba ya kurithi iliyobeba zuio watu wasimtumikie Mungu aliye hai kwenye hii familia, tunakata hiyo kamba, tunakata hiyo kamba, tunakata hiyo kamba kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba mpaka kwenye redio, endelea kuomba, endelea kuomba kila mahali. Zinakatika, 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 zinakatika kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunakata hizo kamba kwenye tumbo la uzazi, kamba, kamba, kamba ya kuzuia uzao, ya kuzuia uzao. Damu ya Yesu kwenye hilo tumbo la uzazi, achia tumbo lake, achia tumbo lake, toka, achia tumbo lake kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kama una shida ya tumbo la uzazi, endelea, endelea kukata hiyo kamba. Damu ya Yesu inapita kwenye hilo tumbo, zinakatika, zinakatika. Kamba ya kuzuia uzao, kamba ya utasa, kamba ya utasa, kamba ya utasa inakatika, inakatika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kaya paya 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 ripa ya masaya bako kaya masaka ya baba. Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Tembea, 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 tembea. Kamba, kamba zinakatika. Tunapasua hivyo vifungo, tunapasua hivyo vifungo na kuzikata hizo kamba na kuzitupilia mbali nawe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ndio, ongeza bidii ya kuomba, ongeza bidii ya kuomba. Kata hizo kamba za asili, kamba za asili. Taja yale mambo ya asili yanayofuatilia maisha yako. Asili ya kutokusoma, tunakata hii kamba. Asili ya kutokusoma, tunakata hii kamba, tunakata, tunakata. Wote wanaishia form 4, wengine wanaishia kidato cha pili, wengine wanaishia kidato cha 5, wengine hawaendelei darasa la 7, hata akifaulu hataki shule. Damu ya Yesu Kristo inakata hizo kamba, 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 kamba.
za asili za zuio la watu kusoma. Ripa ya paya pasika, ripa ya paya masaka, ripa shanta. Ni mara ya 4 sasa anarudia kidato hicho hicho, anarudia darasa hilo hilo, hasogei. Uzito kwenye akili uliowekwa kwa sababu ya kamba, kwa damu ya Yesu. Ripa ya baba baba, rikapa ya masaka, ripa ya baba baba. Huyo mtoto wako ambaye amefungwa kamba, kamba iliyofunga familia zenu, kuwazuia msisome, kuwazuia msisome. Haya kijana, funguka. Kijana wewe uliyekataa shule kwa sababu ya hii kamba, tumekata hii kamba. Rudi darasani, rudi shule na ufaulu na usonge mbele kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kamba iliyokamata kuzuia watu kusoma, ambayo imesababisha huyo ameacha chuo, imesababisha huyo ameacha chuo, imesababisha amekuwa discontinued. Na nyuza damu ya Yesu ikimpa nafasi nyingine, maana hiyo kamba imekatika. Kamba ya kiburi, kamba ya dharau, kamba ya hasira za kurithi, hasira za asili, tunakata hiyo kamba, tunakata hiyo kamba kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Asili ya kutokutulia kwenye ndoa, asili ya kuolewa na kuachika, asili ya kuoa na kuacha, hiyo asili tunaikata, maana ilianza kwa babu yako ikaja kwa ndugu zako wengine. Hiyo asili tunaikata, hiyo asili tunaikata. Ribo sakayapa Iapa ya baba basaka lipa ya mashanda, asili ya kuteswa kwenye ndoa, asili ya kuteswa, asili ya mateso kwenye ndoa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Asili ya mateso kwenye ndoa, asili ya mateso kwenye ndoa, kwamba watoto wa familia hizi wakiingia tu kwenye ndoa maisha yao yavurugike, maisha yao wavurugike, yasiendelee tena, wasisonge tena mbele. Haya, tunakata hiyo kamba, inakatwa hiyo kamba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ripa ya baba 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 kaya pasaka ripa ya baba baba baba. Asili hii ya ndoa za mitara kwenye familia hii, wamefunga ndoa ya Kikristo, lakini wapo walioko nje wanaokuvuta uharibu kusudi la Bwana katika ndoa yako. Hiyo kamba ya asili inayokuvuta mguu wako, umwache mke wako, uache familia yako, umwache mume wako, tunakata hiyo kamba, tunakata hiyo kamba. Haya sasa, mapepo, mapepo, majini, masera ambao mmepewa kazi ya kufuatilia hizi kamba. Haya, fire, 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 fire on you, fire on you, fire on you, fire, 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 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ndio, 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 ndio. Ungua, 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 ungua na masera wako, ungua na masera wako uliyepewa kazi ya kusimamia hii kamba, hii familia haitasambaratika. Endelea kuomba, inua mkono wako juu, endelea kuomba. Kuna moto wa Yesu hapa. Wewe uliyeshika redio yako, uko kwenye gari, unaweza ukapaki, maana uko moto wa Roho Mtakatifu kwenye madhabahu hii. Kamba zinakatika, kamba zinakatika. Kamba ya shida ya ugonjwa wa moyo, kamba ya shida ya kisukari, kamba ya shida ya kansa kwenye familia hii inakatika. Tunaikata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shida ya mgongo, shida ya mifupa, shida ya damu, majini ambao mnanyonya damu za hao watu, kwa damu ya Yesu. Huyu anayepungukiwa damu kwa namna ambayo sio ya kawaida hapo hospitalini, pokea uponyaji wako. Bwana akurejeshe uzima wa damu yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunaachilia uwezo katika seli nyekundu za damu, chembe hai nyekundu za damu ziweze kuzalisha damu ya kutosha katika mifupa hii kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ripa kaya basa, riapa kaya mosa, riandarabasaya, riapa kaya mosa, riapa kaya mosa.
Inua kabisa sasa mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Kamba unayefuatilia mafanikio yao, unayefuatilia mafanikio, wewe kamba ambaye umepewa kazi na mapepo, ukapewa kazi ya kuhakikisha huyu mtu afanikiwe. Haya, haya ni moto, ni moto ulao paka huko kwenye redio. Fire, fire no. Achia, achia, achia maisha yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo mikono ni moto, mkono wake wa kushoto, nyota yake ya kibali, nyota yake ya kibali ambayo unaitumia, ambayo unaitumia. Oh, ni radi ya moto, ni radi. Fire, fire on you. Achia maisha yake, achia mafanikio yake, achia haki yake kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Weka mkono wako kwenye paji lako la uso. Weka mkono wako kwenye kipaji chako cha uso. Baba, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila sura na kila kilichoharibiwa kwa kutazama kwa macho yaliyobeba kusudi la giza, tunafuta kwenye hilo paji lake la uso kwa damu ya Yesu. Kibali kibaya na muonekano mbaya aliyowekewa kwenye paji lake la uso, fire! Riba shanta.
Endelea kuinua sauti yako, omba mbele za Bwana. Hebu shika mkono wako, peleka mkono wako wa kushoto kwenye kitovu na mkono wako wa kuume inua juu. Nataka kuomba kwa ajili ya vitovu. Kuna watu ambao wameunganishwa na vitovu vya mababu zao vilivyobeba mateso kwenye maisha yao. Baba, kama ulivyosema, vitovu vya wana wa Israeli havikukatwa, vitovu vya Waamori na Wahiti ambavyo viliwasukuma kuwapeleka kwenye ibada za sanamu. Nami niliye mchungaji na kuhani, e Bwana, nauliza upanga wa Roho Mtakatifu, upanga wa moto, ule upanga, ndiyo, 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 upanga wa Roho Mtakatifu ukatembee katikati ya watu hawa. Nakata hivyo vitovu, nakata hivyo vitovu, mateso ya mabibi na mababu ambayo umetembea nayo. Naiona nguvu ya Mungu, ndiyo, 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 naiona nguvu ya Mungu hapa. Ninauona uweza wa Jehova. Kila aina ya vitovu vya mateso ambavyo vimeshikilia maisha yako, nakata hivyo vitovu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Vitovu ambavyo havikukatwa, ambavyo vimekuvuta kwenye mateso na laana na mahangaiko kwa maisha yako, naachilia upanga wa Roho Mtakatifu. Naona upanga wa Roho Mtakatifu. Naachilia upanga wa Roho Mtakatifu kwa damu ya Yesu. Achia tangu sasa. Hebu inua sauti yako, endelea kuomba. Kata vitovu. Hebu sema kwa maneno ya kinywa chako, kata na vitovu, tenganisha vya kwako na vya watoto wako. Vile vitovu vya Waamori ambavyo vimekuwa mateso kwenye familia. Mtoto anakuwa mlevi kama baba yake, anakuwa mlevi kama mjomba, kama shangazi, kama babu, kama bibi. Hebu inua sauti yako mbele za Bwana, tenganisha hivyo vitovu vya mateso kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunaachilia nguvu yako ya kimbingu jioni ya leo. Ndipo ninauona uweza wa Bwana, ninauona moto wa Mungu. Kuna nguvu ya Mungu ninaona inatembea katikati yako. Jiachie mbele za Bwana, wala usiogope. Kuna kitu kinachotokea kikubwa kwenye maisha yako. Ndio Roho wa Mungu, tembea katikati ya baba huyu na mama huyu na kijana huyu kwa jina la Yesu. Naachilia moto wa Jehova. Fire, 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 fire. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ndipo unapotengwa na vitovu vya mabibi na mababu, vitovu vya mateso ambavyo vilishikilia maisha yako, tunavikata hivi sasa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, uwabariki watoto wako jioni ya leo, uonekane katika maisha yao. Baba, uonekane katika vizazi vyetu. Tunakataa mateso ya vizazi, mateso ya asili, laana za kila namna tunazikataa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaomba uwabariki watoto wako jioni ya leo, wale walioko hapa na wanaotusikia kwa njia ya redio. Achilia nguvu yako ya kimbingu na uweza wako ajabu kapate kutembea katikati yao. Jioni ya leo naziombea nyumba zote na familia zote, na paka majumba yao kwa damu ya Yesu Kristo Mwokozi, mwana wa Mungu. Timiliza miujiza ya uponyaji na neema yako ya kimbingu ikapate kukaa katikati yetu. Baba, ninakusihi usikubali dhabihu na sadaka zetu asubuhi ya leo, Jioni ya leo, ukaibariki kazi ya mikono yetu, ukawabariki watoto wako e Bwana, na usiku huu nguvu yako ya kimbingu iende pamoja nasi. Wabarikie watoto wako waingiapo, wabariki watokapo, tangu sasa na hata milele. Wote tuseme amen. Alafu inua mkono wako, pokea mbaraka wa Bwana. Na Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Na Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Na Bwana akuinulie uso wake na akupe amani. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo. Uitwe heri, mzao mteule, watu wa taifa la Mungu, ukuhani wa kifalme. Awabariki Mungu Mwenyezi kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Naomba uketi na uchukue sadaka yako nzuri unapokwenda kutoa sadaka, na hakikisha unapata nafasi ya kutoa sadaka ukiwa unaomba. Hakikisha unapata nafasi ya kutoa sadaka ukiwa unaomba. Jioni tutakuwa na maombi maalum kesho Ijumaa. Ninawakaribisha katika maombi hayo. Tafadhali usikose kufika katika ibada ya jioni. Mungu awabariki kuingia na kutoka kwenu sasa na hata milele. Amen. Praise team wakiimba, hakikisha umepata nafasi ya kuchukua sadaka yako na kuomba, na vyombo viwili viko hapa mbele na pale katikati ndio vyombo vya kutolea sadaka. Mungu atubariki sasa na daima. Amen.
Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, twakuamini Bwana. Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu